Khalid Chukuchuku, mambo vipi?
Kwanza nimefurahi kukuona
Mimi pia nimefurahi. Mbona umeanza na kicheko wakati mimi nimekusalimia?
mwanangu sana.
Mwanangu sana, nimefurahi.
Una baa taarifa maeneo Complex una baa.
Nategemea tuko hapa KMC. Sina baya bwana, ni wakati mzuri tumekutana hapa tuweze kuyazungumza mambo mengi. KMC inapendeza kadri siku zinavyozidi kwenda. Nini siri?
Siri ni wapangaji kulipa kodi kwa on time. Na ni wapangaji wetu ni watu wazuri. Kwa on time.
Wapangaji wanalipa kwa wakati.
Yule mpangaji wetu alioanza kuja hapa alikuwa kijana mzuri kabisa, on time tarehe 30 kaweka kalipa kodi.
Unamzungumzia Simba sasa wa kwanza kufika hapa, si ndio?
Kijana wa kwanza. Lakini kuna kijana mwingine amekuja amepanga, yani mkataba wake wa kupanga umeanza juzi. Leo alikuja hapa lakini nasikia amekuja na Kigoma cha Uruguay.
Kigoma mbwembwe nyingi kweli kweli, wamesafisha sana uwanja huu.
Majirani wanipigia simu, bwana baba mwenye nyumba, kuna mtu amekuja hapa anatusumbua na Kigoma. Nikamwambia ni mpangaji wangu, mpokeeni vizuri, kwa sababu ametoka kwenye nyumba ambayo ilikuwa na masimango. Amepata nyumba nzuri ambayo umeme uko, maji ya katiki, kwa lazima awe na furaha ya kuja na Kigoma. Kwa hiyo Kigoma akijaja kwa bahati mbaya, kimekuja kwa sababu amepata nyumba nzuri ambayo mwenye nyumba anamtunzia siri zake.
Sasa mwenye nyumba wanasema kwamba wapangaji wanakuja lakini wanakutawala sana. Simba amekuja hapa KMC Complex anashinda sana hapa.
Unajua sisi ndo wale baba wenye nyumba ambao tuna nyumba nyingi. Sawa sawa. Sikai kwenye nyumba hiyo, ndio maana wapangaji wana nguvu za kuwa na nguvu, lakini ningekuwa nakaa humo humo ndani wasingekuwa na nguvu. Lakini all in all, tunawakaribisha sana wananchi kuja KMC Complex, nyumbani kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, lakini nyumbani kwa KMC Football Club.
Sawa, ujio wa wananchi Yanga Sports Club hapa mmeupokeaje wana KMC, ikiwa na wewe ndio msemaji Khalid Chukuchuku?
Yaani hapa tumeupokea kwenye aspect mbili.
Kwanza
Aspect ya kwanza, mzigo unapatikana. Yaani halmashauri inapata income kupitia kwa wananchi.
Mapeni haya.
Yaani sasa hivi imekuwa kila mshabiki wa Yanga analipa kwenye kodi kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni indirect.
Acha bana.
Yes, mwanachama si analipa hela ya kadi ya wanachama si 29,000. Kuna buku pale inakuja Kinondoni. Lakini pia kwa upande wa pili ni kuongeza ile level of competition. Unajua huu uwanja unatumia sasa hivi na vilabu vitatu, KMC, Simba na Yanga.
Wameongezeka Yanga.
Tafsiri yake hapa kutakuwa kuna derbies tatu. KMC Complex derbies zitakuwa tatu. KMC with Simba, KMC with Yanga, lakini pia KMC Yanga versus Simba. Kwa hiyo unaona kuna derby. Utashangaa siku moja hapa historia itaandikwa. Je, utakuja kushangaa.
Historia gani ambayo itaandikwa hapa huenda?
Hapa utashangaa siku mechi ya Kariakoo Derby ikapigwa.
Unatamani siku moja Kariakoo Derby ipigwe hapa KMC Complex
Hayo ndo matamanio ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuwekeza kwenye kiwanja cha mpira, tafsiri yake kuhost mechi kubwa kama hiyo. Kila mtu, na hapa inawezekana ukaja ukaweka Kariakoo Derby hapa ukasema kiingilio laki.
na watu wakaingia laki
Watu wakaingia, mtu anawahi anatoa laki kwa sababu anajua ule uwanja uingizi watu 64. Kwa atalipa laki haraka ili apate nafasi ya kuiona Kariakoo Derby hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna hiyo fursa ambayo ipo, lakini pia kuna hiyo fursa kama team sisi kama KMC Football Club, namna ambavyo tunaweza kukua kupitia hizo timu mbili ambazo zimeamua kutumia uwanja wetu, na sisi kupitia njia ambazo nao wanapitia, na sisi kuwa moja ya klabu ambayo ikija timu yoyote hapa, zile timu za mikoani mikoani, sisi Singida Black Stars, sisi Dodoma Jiji, Pamba ya Mose William, sisi Ken Gold ya Jose Mkoko, sijui timu gani Coast, yani akija hapa I feel yes, akija hapa I feel anakwenda kucheza awe na kwa uzuri this season.
Abbas El Sabri,
Kwa hawa watoto wadogo wadogo alotoka hapa mmoja tu tena kapata sare, si ndio hao Ken Gold, Pamba sijui alotoka hapa huyu mmoja alotoka hapa Coast alipata sare peke yake, ila akaja Ken kafa, akaja na Mungu kafa, akaja yule nani yule Kagera Sugar kafa.
watoto wadogo ambao ni nani?
Kwa watoto wengi ambao walikuja hapa walikufa. Kwa sababu tunaandaa mpango wa kuanza kuziua hizi timu kubwa. Tunaziuaje? Lazima tuwazoee. Kitendo cha wote kuwa hapa tutazoeana. Unajua mkishakuwa mnakaa pamoja hivi mnazoeana. Kwa hiyo tutawazoea. Tukiwazoea
Kwa hiyo KMC atakuwa kama Yanga, KMC atakuwa kama Simba, na Simba na Yanga pia watakuwa kama KMC au?
absolute tu, yani mpira ndio huo huo.
Uwekezaji tu ndio unatofautiana. Sisi malengo yetu kupitia wao, hii timu inaweza ikawa kubwa.
Kupitia wao kivipi?
Wao wanalipa mzigo hapa. Ule mzigo unakwenda kwenye halmashauri. Na sisi wanufaika sisi ni warisi wa baba wa kwanza. Kwa sisi tunampigia simu baba, ule mzigo ulioingia kuna mchezaji tumemuona iko Yanga tunamtaka. Kwa mzigo unatoka pap, unaingizwa kwa wananchi, sisi tunaokota ta.
Hiyo haina kuwaza mara mbili.
Si mzigo unaingia. Kwa kuna fursa nyingi ambazo zipo kupitia hawa majanti wawili.
Kwa hapa ambao umezungumzia kuhusiana na hizo fursa, nataka kufahamu kwa upande wa KMC kwa namna ambavyo mmetizama. Simba walikuja kuomba uwanja huu kwa wanautumia, wanaingiza mzigo, lakini leo hii pia tunawazungumzia wananchi Yanga Sports Club na wao wamekuja kuweka mzigo. Kwenye hicho ambacho umekizungumza kama fursa, tunatamani kujua ni fursa kiasi gani kwenu na kwenda kuwa hivyo.
Fursa ya kwanza ni maendeleo ya uwanja. Leo hii hakuna mtu ambaye ifahamu Yanga Afrika. Afrika nzima mtu ukimwambia kuhusu Yanga anajua. Si ni kweli? Lakini Afrika nzima ukimuuliza mtu kuhusu Simba pia anaifahamu, kwa sababu Simba ishakwenda Egypt, imewahi kwenda Morocco, imewahi kwenda Tunisia, imewahi kwenda Libya, imewahi kwenda South Africa, imewahi kwenda Ivory Coast, imewahi kwenda Ghana, imewahi kwa Afrika nzima wanazifahamu hizi timu mbili. Sawa sawa, eh? Fursa iko wapi sasa? Watu wakiwa huko nje kwenye mataifa ya watu, mtu atauliza hivi wale Yanga wanatumia uwanja gani wa nyumbani? Ah, wanatumia KMC Complex Mwenge. Ah, kuna timu inaitwa KMC ndio uwanja wao. Ukiconnect dot kabang, automatically KMC Football Club imejulikana duniani.
Wataanza kuifuatilia pia kuanzia hapo.
Yes, it's obvious. Na uwanja pia utaanza kufuatiliwa. Mtu anataka ajue uwanja wa KMC Complex una sifa gani. Kwa ataanza kusoma makala kujua uwanja upoje. Kwa kuja kwa hao majanti wawili kwenye uwanja for sure ni fursa kubwa sana kwa halmashauri na klabu ya KMC Football Club.
Ali amekuja hapa na jopo lake la mashabiki wanachama wa Yanga Vigoma kwa wingi, shangwe ilikuwa ni kubwa, wamesafisha sana sana. Ali anasema ametoa manyaunyau.
Sema manyau.
Amesema ametoa manyau mengi sana hapa.
Halmashauri inamiliki manyao.
Hapa amefagia sana, amemwaga sana maji, amekuja na mafagio, yani kulikuwa kuna vumbi, wamekuja kusafisha, na anasema kwamba wao wanakuja kutawala. Alafu Yanga sasa anatamba, anasema hana uwanja wa ugenini, yani yeye kafika hapa, kwa hiyo yeye ndiye atakuwa mwenye nyumba, KMC mtakuwa wapangaji.
Kwanza nimpe pole kweli kweli yale. Inasemekana kule walipokuwepo mwanzo walikuwa wanateseka kweli kweli. Nimesikia malalamiko yake mawili. Anasema malalamiko la kwanza, mwenye nyumba alikuwa ana siri. Akifanya kitu anakikuta mtandaoni. Sawa sawa. Lakini anasema pia wakiwa wanacheza usiku kuna mchezaji wao anaitwa Simwa na Mfalme. Akiwa anakaribia goli usiku wanampunguzia mwanga wa taa, haoni vizuri.
Prince Dube.
Kwa hiyo sisi tumtolee shaka wapangaji wetu. Jambo la kwanza, siri zake zitatunzwa. Humu kuna kamera 699 hazionekani. Zipo humu. Yaani unaweza kuona hizo soketi za umeme kumbe kamera. Ziko 699, yes. Kwa lakini tunamhakikishia siri zake hazitatoka nje. Sawa sawa, eh? Lakini pia ofa nyingine kwa mtoto wa mfalme. Kuna goli lake special tumelichonga kwa fundi. Futi 60 kwenda juu, kwenda huku si futi kama 70. Kwa hiyo hilo ni goli lake.
Prince Dube hilo.
Yes, acheze akinani akitolewa na sisi tunalitoa, tunaweka goli la kawaida. Upande wa pili tunaambia watu wale masteward, jamani, sasa hivi wanafunga huku. Bebeni pelekeni kule, ni mradi tu mteja anyenyekewe. Mteja anatakiwa apewe raha, yani ajisikie kweli hajapanga kama yupo nyumbani kwake. Kwa hiyo hali asiwe na mashaka kabisa na hilo. Mwana mfalme amepata ofa yake, na hizo siri ambazo walikuwa wana mashaka nazo, hapa ni sehemu ya kutunza siri. Unajua halmashauri huwa siri zake hazitokitoki nje ovyo. Kwa hiyo tunaamini Yanga wakija hapa siri zao zitabaki ndani. Ndani ndio siri zitabaki. Wana lalamiko lingine ambao walikuwa nao ili tuwatafutie solution.
Kikubwa kwa anazungumza hivyo, anasema tu yani Dube akikaribia golini tu taa zinapunguzwa.
Wanapunguziwa mwanga. Kama watahisi kuna jua, kwa sababu mechi zitakuwa saa 10, tutafanya mpango tuwafungie AC. Ofa nyingine unapewa na mpangaji. Utaipata wapi hiyo Jeni?
Sasa si mnaifunga wapi hapa uwanjani jua lote?
Mumu. Wachezaji wa enjoy. Yaani mtu anaanza mpira huku anakula AC. Utaipata wapi hiyo ladha?
Chukuchuku mnaifunga kwa wapi hapa AC? Najaribu kuangalia hii.
Wa. Wachezaji wasitoke jasho.
Wacheze wana enjoy. Yaani wakirudi kwao kama wametoka vile wametoka club, sio kucheza mpira. Wananukia vile vile, lakini pia hawajachoka.
Kupitia hiyo leo alivyofika tu Kamwe hapa akachukua mpira, kakokota kakokota, akafika golini, kapiga kwenye nyavu chwa chwa, kapiga kama mara tatu hivi. Kamuuliza ina maana gani, akasema Dube atafunga sana hapa, alichokiona baada ya kufika.
Kwa hilo goli nilolichonga. Kwa goli tulilolichonga
Sio chonga haya ambao mnafanyia mazoezi na nyinyi mnachezea mechi ndio ambao wanapiga yeye nini?
kwa maelezo ya Ali kama anapunguziwa mwanga afungi. Haya, ndio maana tumetafuta, ukipita kwenye ukurasa wangu wa Instagram utaona size ya goli ambayo tumemchongea Dube. Hivi ni Dube mtoto wa mfalme, futi 60 kwa 50.
Size gani?
Bonge moja la goli hilo. Hata ukiweka makipa wanne anafunga.
Sasa hiyo yani hapo atafunga tu.
Makipa wanne na anafunga.
Hawezi kuzuia kipa mmoja hivi.
Futi 60 kwenda juu anakusali kufunga.
Chukuchuku nawe umefurahi lakini Yanga kuja hapa.
Kwa maana yake, kwani uwezekano wa Dube kufunga goli 60 msimu huu kwenye ligi upo.
Na Chukuchuku binafsi umefurahi kuwaona wananchi hapa.
Mimi nimefurahi wapangaji wameongezeka. Wapangaji wakiongezeka mzigo unaongezeka. Kuna mwenye nyumba ambaye hapendi mzigo. Mimi nimefurahi.
Yaani ahame mpangaji
Waje, yani mimi nimewaahidi wakilipa vizuri AC. Wakilipa vizuri tutatafuta namna huu uwanja sasa wasio wanachezea chini, huo unaelea hivi juu. Wao wanacheza wanaelea. Yaani walipe vizuri, wakilipa vizuri tunafunika juu, juu halingii. Sawa sawa. Wakilipa vizuri zaidi tunawawekea viti vya kuzunguka.
Jamani.
Yaani maafisa wao wakikaa juu kule, wao wana rotate. Wana feel kuwa sehemu ya uwanja wa KMC. Kwa hiyo mimi bwana Ali nimemwona Ali kasujudu. Kule kusujudu
Kumbe umeona eh? Safi sana.
sio kwamba ya kusujudu ndio anashukuru Mungu sijai kupata nyumba nzuri kama hii. Hakika katika madalali wangu wote, huyu ndo dalali ambaye amenitendea vizuri, amenitendea haki. Kasujudu hapa, wamemwaga na maji.
Ndio.
Nimeona
Tunasema safisha vumbi ilikuwa jingi.
wamemwaga na maji uwanjani. Sawa sawa. Kuna mmoja anaitwa Aliwatan. Yeye anasema mwanzo nyumba walikuwepo mwanzo walikuwa wamefungiwa kamera hadi chooni.
Abdulaziz.
Sisi ni mtoe wasiwasi kijana wangu Aliwatan.
Abdulaziz.
Sisi kamera humu zipo, lakini huko katika vyoo hamna.
Jamani.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia zile kero ambao walikuwa wanazipata wapangaji huko walipotoka. Zile kero hapa zisijirudie.
Hapa ni VIP.
Hapa ni VIP. Alafu kingine zaidi, uwanja upo mjini. Yaani unaweza mechi ikiisha unaweza kushangaa ukaenda cheupe cheupe kule.
Ndio ile jamani mwingi. Huko huko.
Ukaenda kumaliza. Kwa hiyo hapa ni burudani. Yaani nadhani siku tukija tukishaweka na taa ndio itakuwa burudani zaidi. Mechi saa 3 inaisha saa 6. Unampiga tu wife leo sirudi.
Usirudie vipi wakati mechi inaisha mapema tu.
Saa 6 unamwambia wife zile nguo za kazini nilibeba, kesho naamkia kazini.
Kivumbi hicho sasa.
Mgula uwanja kwa mjini. Unaenda zako hapo cheupe cheupe si nini nini, una enjoy asubuhi unavaa zako kazini.
Hivi Chukuchuku, unakuwa unahisi faraja kiasi gani kuona hizi timu kubwa zinagombania uwanja? Kwa sababu Simba alisema tumewaachia Azam Complex kule Chamazi, chezeni ninyi. Lakini nao akasema wewe usitutanie wewe. Wajomba kule wamepigwa mechi zao hizi mbili na Azam, Tabora United tena 3-1, kaona yeye tutaniane. Wamekuja nao wamesema kwamba kilichowaleta hapa upweke, yani Yanga hawezi kukaa mbali na Simba.
Okay. Na sisi tuna furaha. Unajua wapangaji wana kawaida ya kuhadisiana ule wema ambao mnawafanyia. Kwa yule aliyotangulia, yule kijana wa kwanza, kijana ambaye anavaa nguo nyekundu.
Simba huyo.
Sijui. Kijana ambaye anavaa nguo nyekundu na nyeupe.
Mnyama mkali wa mwituni huyo.
Alivyokuwa anahudumiwa hapa. Waulize watu ambao wanakuja hapa. Hapa ndio sehemu pekee ambao unaangalia boli. Juu kule kunakuwa kuna sambusa, juisi, maji, chai.
Ya bure.
Burudani ya mwenge. Kwa hiyo yule bwana kijana mwekundu akampigia simu kijana wa kijani. Bwana, raha tunazozipata huku sio mchezo. Kijana wa kijani akaona lao zipate peke yako na mimi nakuja huyo. Kwa amekuja sasa hivi. Kwa vijana kuna mmoja nimempa chumba namba 4, mmoja chumba namba 5. Na funguo zao nimewapa za mageti. Ila jana kuna kijana mmoja akachelewa kurudi. Mlinzi kanipigia simu. Kuna kijana akachelewa kurudi. Kauli sijui.
Ambaye ni upi? Nyekundu au kijani?
Kuna kijana akachelewa kurudi nyumbani. Na mimi sasa nimeweka sheria saa 5 geti lifungwe.
Hapo mtundu sana anaonekana ni nani?
Kuna kijana kati ya Kulwa na Doto, nani akwaga mtundu?
Wale wote wawili wale wameshindikana.
Doto na waga anakuwaga msumbufu sana. Sasa mjiulize Doto nani?
Kwa kuzaliwa sasa hapo Doto anakuwa nani? Simba kwa kuzaliwa. Yule si ngapi ile?
Kumbuka alinifunga nini?
36?
Msumbufu wake unakumbuka hapa? Mara mwisho alifanya nini baba mwenye nyumba yake? Kanichukua chuma 4 hapa. Tunakaa tunatafakari tunawezaje kumpandishia kodi kijana msumbufu? Kwa nini amfunge baba mwenye nyumba 4? Baba mwenye nyumba anamfungaje 4? Huwezi kufunga, tunataka pointi 3, kwa nini siwe moja? Kwa nini 4? Unataka baba mwenye nyumba nizalilike? Kwa nimeumia, tunaangalia uwezekano wa kuongeza hata 500 kwenye kodi yao. Unajua uzuri wa halmashauri, waga haitaki kupata faida. Unashangaa kodi yake inaongezeka 500, 300, kwenye control number pale 400, 700, buku, lakini iongezeke tu kidogo cha.
Na ninyi sasa KMC muutumie vizuri uwanja nyumbani huo.
Sisi tumeua hapa. Ah, wenzetu si Namungo, si Ken Gold, si Kagera, si nani. Wamekufa kufa wote hapa. Wamekufa chuma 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 chuma. Alotoka hapa, alotoka kwa nofu mmoja. Costa ndo alipata sare. Lakini wengine wote walikufa. Sisi mimi hawa wakubwa ndio natafuta namna ya kumalizana nao.
Wana Kino Boys wanaendeleaje?
Vijana wako vizuri, wana furaha na kikubwa zaidi wamerudi mazoezini na kujiandaa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo sina shaka vijana wako kwenye hali nzuri. Tunasubiri siku ifike twende tukaonyeshe wana Dodoma kitu gani ambacho tumeenda nacho.
Msimamo unautizama, kwa kuutizama unapa picha gani?
Niko nafasi ya 7. Yes, nyuma ya Tabora United. Naamini mechi inayofuata dhidi ya Dodoma nitakuwa na nimesogea eneo zuri zaidi. Aidha namba 6 na mimi nadhani mapambano yangu ni kwenda kwenye top 4 pale.
Na unaona kwamba mwisho wa msimu vinawezekana.
Timu ambayo inanipa wakati mwingine inaniumiza sana kichwa ni timu ya Masanza, Singida Black Stars.
Singida Black Stars.
Lakini nawajua mwaka jana walikuwa na timu, baadaye ikabadilika jina ikaitwa Singida Fountain Gate. Kwanza ilianza Singida Big Stars. Sawa.
Ndio.
Ikacheza kama miezi 4 ikabadilishwa jina. Ikaitwaje ujue? Singida Fountain Gate. Sawa sawa.
Ndio.
Wakaenda, mtu mmoja akajitoa. Ikabadilika, kuna timu ikatoka si ikakodishwa kutoka Mbalali ikapelekwa Singida.
F hiyo.
Inaitwa EF.
F.
Ikaambiwa hii hapa itaitwa EF, lakini baada ya siku mbele itaitwa Singida Black Stars. Kwa hiyo mimi naamini Masanza huenda mpaka kufikia mwezi wa 3 ile Singida Black Stars ikatoka, ile neno black likatoka ikabaki Singida Stars.
Jamani. Unatamani pia siku moja kuiona ikiwa hivyo?
Nakwambiaje, mimi najua kina Masanza. Unaweza kushangaa Singida imetoka ikabaki Black Stars. Au wakatafuta timu nyingine waungane nayo iitwe Singida Ununio Sports Club.
Mbona ununio?
Yaani mimi Masanza nisumbui kichwa. Kwa
Akusumbui lakini anakutambia kule. Mwenzao akaa sana pale kileleni, alikaa muda mrefu.
sikiliza. Kwa mwanzo kipindi wako na Singida Black Stars walisumbua kwelikweli, wakabadilishwa wakaitwa Singida Fountain Gate, wakaanza kudrop shi. Wakagombania washuke daraja. Mwaka huu wameanza vizuri na Singida Black Stars. Mwezi wa 3 Black Stars. Mwezi wa 5 pale panaitwa Kilimankundi Football Club.
Ukorofi huo.
Masanza ntima shaka. Yeye mwenyewe sawa la muda pale juu, unajua tembo hapandi juu ya mti. Ukiona kapanda, ujue kapandishwa.
Mwenzao kwa nafasi ya tatu unajua eh?
Tembo hapandi kwenye mti mwenyewe. Kapandishwa.
Anashona nani sasa Singida Black Stars na anauasha?
Alivyoanza mechi 10 zote ana mkubwa. Yeye katoka Mbeya, kaenda si karudi Singida, karudi Dodoma, karudi Singida, kaenda si nini, karudi Singida. Yaani anakutana aje Dar es Salaam. Alivyokuja Dar es Salaam mara ya kwanza, alivyoenda Zanzibar. Sha. Ashakutana na mnyama.
Bado.
Azam.
Bado hivi eh?
Coast. Top 4 ile ya mwaka jana ashakutana na.
Shwa. Shwa.
Ukiona tembo kapanda juu ujue kapandishwa.
Usinene ukamala.
Usinene ukamala, neno zuri kabisa la Kizaramo. Mimi sinaongea lakini nakuhakikishia Masanza amenifunga mechi ya kwanza 2-1. Atakuja hapa.
Mtakutana.
Hapa sisi ni people.
Mtakutana.
Tano. Atakuja hapa. Atakiona Kilimankundi.
Chukuchuku, mimi nikushukuru sana na kila la heri, endeleeni kupendezesha huu uwanja ili kila mmoja anayekuja hapa anaweza kushangaa siku moja mpaka na timu zenyu
Huku tunaweza tukaweka mazulia huku mnakaa waandishi wa habari hivi mnakula biriani nini huku kwa waandishi wa habari.
biriani.
Yaani mechi zetu mnakula na biriani.
Safi, itakuwa poa.